Huyu jamaa tukifumba macho ama tukilifumbia macho hili swala, basi huenda watu wengi wakaendelea kulipzia na watu wengi wasilichukulie serious. Of course bwana Diamond amekuwa akifanya sasa mambo yake wazi wazi, hata kama labda mtu yupo kwenye kundi fulani na yupo kwenye imani fulani, lakini kuweza kufanya mambo hadharani limekuwa ni jambo ambalo Watanzania wengi sana kwa sasa hivi wamekuwa wakilioji. Bwana, kwenye nyimbo ya Komasava Diamond bwana aliweza kuvaa pete ambayo bila shaka ilikuwa ina alama ya fuvu, na kama tunavyojua alama ya fuvu siku zote ni toxic, na toxic wao kwa alama hiyo imeweza kuhusianishwa na upande wa Freemason. Sasa of course imekuwa sio mara ya kwanza kwa Diamond kuonyesha cheni ambazo zimekuwa zikiwatisha wananchi, lakini pia sio mara ya kwanza kwa Diamond kuvaa pete ambazo zimekuwa kidogo zinatengeneza maswali mengi sana. Lakini tena baada ya kuweza kuonekana katika ngoma ya Komasava Remix akiwa na Jason Derulo, J Derulo, katika ngoma hiyo ameamua tena kuvaa lile lile cheni lake, lakini pia akaamua kuvaa pia na pete yake ambayo ina alama ya fuvu katika sehemu zile za juu. Sasa of course nafikiri wananchi, lakini pia kwa wale mashabiki zake kipenzi, wanazidi kuwa na morali inashuka chini kabisa, kwa sababu ni msanii ambao wanamkubali, lakini pindi msanii anapokuwa anaenda tofauti na vile ambavyo mashabiki wanaona kabisa kama amevuka mipaka, maanake inazidi kumtengenezea brand yake iendelee kutokuwa imesimama kwa asilimia 100, na ndio maana kwa asilimia kubwa inafikaga muda watu wanaona kabisa kwamba ni heri wakawa wanamkubali King Kiba Ali Saleh Kiba, yani kwa asilimia kubwa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi, yani ni msanii ambaye hana makuu, tofauti na Diamond Platnumz. Sema nini? Tukutane kwenye comment.